Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika Nukta. Ni jambo la muhimu katika jamii zetu, ni jambo la muhimu katika maisha yetu, kwani ndipo mwanzo wa maisha unapoanza. Na ninapoongelea mwanzo wa maisha, naongelea kuhusu watoto wadogo. Watoto wadogo ni muhimu katika malezi yao ya kwamba waweze kupata vyakula vinavyofaa, waweze kupata virutubisho kamili tangu utotoni, kwani hapa ndipo seli katika mwili wa yule mtoto zinapokuwa zinabadilika badilika na kuwa katika hali inayofaa. Mifupa yake, akili yake, moyo wake, mapafu yake na kila kiungo katika mwili wake. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tuangalie ni kitu gani tunacholisha mtoto, ni kitu gani tunachomfanya ale, kwa sababu katika karne ya sasa magonjwa yamekuwa mengi na yanazidi kuzorotesha jamii zetu, na mambo mengi tumeshindwa kujua wakati pale tunapokuwa tunalelea watoto wetu tangu utotoni. Ujue kile utakachokuwa unamlisha mtoto wako utotoni kinaweza kumwathiri mpaka atapokuwa mtu mzima. Jambo la kwanza tukianza, virutubisho kamili. Virutubisho kamili, hili ni jambo ambalo liko, yani kila mtu analijua, lakini ni wachache sana wanalifuatilia. Ni muhimu ya kwamba mtoto pindi anapozaliwa aanze kwa kunyonyeshwa. Ni muhimu kwamba mtoto apate maziwa kwa zile miezi 6 ya kwanza. Ni muhimu ya kwamba aweze kulishwa. Ni muhimu ya kwamba aweze kulishwa takriban vile anavyotaka. Akilia anataka kula, mama mlishe. Usimkatalie mtoto wako chakula kwa sababu unamuona anakula sana. La, katika kukua kwake ni muhimu sana. Anapofikisha miezi 6, mwanzishe polepole vyakula ambavyo viko laini. Si lazima avitafune kwa sababu wakati huo hata meno bado hayajakuwa vizuri. Unamwanzisha pengine kwa uji, unamwanzisha pengine katika mambo ambayo yapo ya kisasa ya Cerelac. Polepole unampatia kama matoke, unampatia ndizi, unampatia juisi ama sharubati tofauti tofauti ambazo zinaweza kumzidisha katika hali yake ya afya. Tunda moja muhimu sana kwa mtoto ni tunda la chungwa. Watafiti wamesema kwamba ukimpatia mtoto wako sharubati ama juisi ya chungwa anapokuwa mdogo, inamsaidia katika kumkinga kutokana na maradhi kama vile ya kansa ya damu, kama vile ya leukemia vile. Na vile vile pia inamsaidia katika kumpatia vitamin C, vitamin A ambayo inamsaidia mtoto huyu kuwa na nguvu. Vyakula vingine ambavyo katika familia zetu nyingi, hususan katika bara letu la Afrika, tunaviachilia sana. Na hapo ndio unapata mtoto anakuwa na rickets. Yaani miguu yake haiko sawa, inakuwa ni kama imepinda na mingine imepinda ikigusana. Ni jambo la kusikitisha sana pale ambapo unafika katika jamii na kila mtoto yuko hivyo. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba ni jambo ambalo ni rahisi sana, lakini tunashindwa kulifuatilia, na mtoto anakuwa pengine unavyozidi kuwa humlishi vizuri ndivyo anavyozidi kuwa na shida hii ya mifupa. Hawi na mifupa yenye nguvu, na hata ikija kuwa na nguvu ishakuwa kwamba imekuwa haiko sawa kama vile inavyofaa iwe. Anakuwa na rickets. Na ni jambo ambalo wewe kama mzazi ama kama mama unaweza kuhakikisha kwamba halitokei tangu mtoto ni mdogo. Kwa hivyo hakikisha umemlisha vyakula ambavyo viko na calcium kama vile maziwa. Mpatie mtoto wako mayai, mpatie mtoto wako mboga mboga tofauti, mpatie mtoto wako vyakula ambavyo vitampatia virutubisho kamili. Wewe kama mzazi ni muhimu kwamba uangalie hili kwa makini. Watoto wetu wasije wakatulaumu mbeleni, na usije ukapata tabu mbeleni kwa sababu hukuweza kumpatia mtoto wako chakula kinachofaa. Na hii ni Nukta.